Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusikiliza lulu nyingi zilizotolewa na mabingwa katika mashekhe zetu kuhusiana na al-Isra wal Mi'raaj, faida nyingi tumepata, lakini katika hapo na mimi nitoe faida kidogo kwamba safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikusanya mambo mawili, ilikusanya al-Isra'u na ikakusanya al-Mi'raaj. Ni al-Isra'u wal-Mi'raaj. Ukichanganya mawili haya unapata safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana na mambo makubwa katika mbingu. Al-Isra'u maana yake ni kwenda, lakini kwenda au kupelekwa, lakini kupelekwa kwenyewe ni wakati wa usiku. Na al-Mi'raj ni kupanda. Hii ni kuonyesha kwamba usiku unawapandisha watu. Ukilazimiana na usiku basi utapanda. Ndio pale nakumbuka katika Tabaraka Dhul Ula, shiri zile za Tabaraka, kuna maneno yanayosema wa khudh bil-laili hadha an-nafsi watrud anil ainaini mahbuba al-ghimadh fa innal ghafilina dhawi tawani nadhairu lilbahaimi fil ghiyadh. Ulichukue fungu la wakati wa usiku. Chukua wakati wa usiku fungu la nafsi, watrud anil ainaini mahbuba al-ghimadh, na uondoshe kwenye macho mawili usingizi mzito wenye kupendwa. Fa innal ghafilina dhawi tawani, hakika wenye kughafilika wenye uvivu wa kuyafanya mambo, nadhairu lilbahaimi fil ghiyadh, ni mfano wa wanyama wakiwa ndani ya msitu mnene, kwamba mnyama akiwa ndani ya msitu mnene anaona hata mshale hauwezi ukamfika, lakini mwisho, pamoja na kwamba yuko katika msitu mnene, lakini anajikuta anaweza pale pale akapigwa mshale na ukampata. Fa innal ghafilina dhawi tawani, wenye kughafilika, wenye uvivu wa kufanya twaa, kujipendekeza kwa Mungu, basi wanajisahau kama vile hata umauti hauwezi ukamfika. Ni nadhairu lilbahaimi fil ghiyadh. Lakini katika hiyo neno al-Isra tunapata wa khudh bil-laili hadha nafsi watrud anil ainaini mahbub al-ghimadh. Na faida za usiku ni nyingi. Man salla ma baina al-maghrib wal isha, man salla ba'da al-maghrib, man salla ba'da al-maghrib wal isha fadhalika salatu al-awwabin. Anayesali baina maghrib na isha, hiyo ni swala ya wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Isra na Mi'raji tupeleke kulazimiana sana na usiku, kwa sababu usiku ndio inaweza ikatusabishia kupata Mi'raji, kupanda daraja zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niliona katika moja ya mchango nichangie hapo kidogo na kuwapongeza mashekhe zetu ambao wamezungumza sana na wametuandikia sana faida zenye kudumu, faida ambazo tutaendelea kunufaika nazo masiku hadi masiku. Lakini mwisho tumpongeze sana msimamizi wa harakati hizi Ibn Lord na Sheikh Omar Nakshibandi na wengine na wengine Ahlu Shadhili kwa kutusimamia katika jambo hili, na kila siku tunapata faida zenye kutosheleza. Mwenyezi Mungu atupe maqam makubwa na matukufu binafahati wa asrari wa altafi wa khawasi al-Isra'i wal Mi'raj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.